ITV imefika katika maeneo hayo na kushuhudia wananchi hao waliokuwa na hasira wakivunja ofisi za sungusungu zilizokuwa katika maeneo hayo baada ya viongozi wa kikundi hicho kuzitelekeza na kuziacha wazi, huku baadhi ya wananchi hao wakielezea kuwa hawataki kabisa sungusungu kutokana na wao kujihusisha na matukio ya uhalifu ikiwemo kuua na kubaini tukio la kuuawa kijana huyo ni tukio la tatu hadi hivi sasa.
Kwa sababu vitendo vyao ni vibovu, hasa katika raia. Hawana hawa watu unaoona hapa wote hawa wamekasirishwa na vitendo vyao, kwa sababu wao hawana utaratibu wa ulinzi shirikishi, wana utaratibu wa ujambazi na wizi, hasa katika mauaji ya watu. Sio mara ya kwanza kumpiga huyu na waliokufa ni kama mtu wa tatu. Kuna mtu sasa hivi amejeruhiwa mpaka ameparalyze kutokana na watu hawa, lakini bado hawa watu wanakwenda vituo vya polisi, wanakwenda kuripoti, hakuna taarifa yoyote inayotolewa au maamuzi ambayo sisi tunayakubali. Leo hii tumekuja hapa sisi tunapinga, hatutaki sungusungu. Hatuitaki sungusungu kwa maana sio kama hatutaki ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi tunautaka kwa sababu ulinzi shirikishi unatusaidia, lakini hawa sungusungu ambao wenye tukio hili la mauaji hatuwahitaji.
Shuhuda wa tukio hilo ambaye ni dereva wa bajaji katika eneo hilo amesema kabla ya kijana huyo kupoteza maisha alipitishwa na kikundi hicho na dakika kadhaa baadaye alikodishwa kumpeleka kijana huyo hospitali baada ya kupigwa, lakini walipofika eneo la Manzese polisi walibaini kuwa amepoteza maisha.
Shikwa hivi ameletwa huku. Baada ya hapo kama dakika 15 20 tunaona akatumwa mtu kuja kuchukua bajaji. Baada kuja pale nikaelewana naye, nikaleta bajaji hadi hapa. Lakini nafika hapa yule mtu pale wanabishana naye, nyanyuka, yule mtu ambaye kalala yuko chini. Baada ya hapo wakambeba wakamuingiza kwenye bajaji. Kutoka kumuingiza kwenye bajaji, tumetoka hapa tunaenda kituo kidogo cha Manzese. Baada ya kufika Manzese, kabla ya kufika Manzese, wale mabwana wakataka turudi nyuma.
Bwana Almas Shabani aliyewahi kuwa kiongozi wa sungusungu katika eneo hilo amekiri pia kushuhudia kijana huyo akiwa mikononi mwa viongozi wenzake akiwa katika hali mbaya, na kuongeza kuwa kwa uzoefu aliokuwa nao katika kikundi hicho, kijana huyo alikuwa tayari kashapigwa vibaya, na kukiri viongozi hao kuendelea kufanya hivyo kutokana na uzoefu mdogo na ufinyu wa akili ya kuijua sheria.
Katika kumuona na nahisi kama atakuwa amefariki, atakuwa amefariki njiani, lakini hali yake walimtoa hapa, hali yake sio nzuri. Ukweli mimi nilimuona, na wakati mpaka anafika hapa, na maana mimi mwenyewe nimemshuhudia wakati amefika hapa.
Kwa hiyo waliopiga ni akina nani sasa?
Anaweza nikasema kwa sababu nimesikia kwamba walimpiga akiwa huko njiani. Wale wanapokuwepo hapa asilimia kubwa kama nikiwakuta wako hapa, mimi vitendo vya kupiga kwanza sivipendi.
Jitihada za ITV za kutafuta kiongozi wa serikali ya mtaa huo ziligonga mwamba baada ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa kufunga ofisi na kuondoka. Ni mamia ya wananchi wa Tandale Uzuri wanaoandamana hii leo kushinikiza ofisi za sungusungu kufungwa baada ya kudaiwa kuwa wanakiuka sheria. Nikiripoti kutoka eneo hili la Tandale jijini Dar es Salaam, mimi ni Jacqueline Silem, ITV.